Hivi wewe mume wangu si alishasema kwamba unatakiwa uondoke? Ni kitu gani ambacho kinakuweka hapa bado? Kwa sababu mimi sielewi ni kitu gani kinachokuweka hapa bado. Nikafikiri kwamba tayari umeshapaki vibegi vyako, sasa unaondoka, lakini nakuona bado umekaa katika kitanda changu. Unanitafutia nini wewe mwanamke? Hebu fanya utoke. Unamkosea heshima mpaka baba mwenye nyumba, kweli kabisa. Halafu bado unataka kukaa nyumbani kwangu. Unafikiri sisi hapa tunakuogopa wewe? Hebu fanya utoke bwana, na leo utaondoka, utaenda huko kwenu. Hata kama ni usiku wa manane, utatoka katika nyumba yangu, kwa sababu nikishindwa kukutoa mimi, watakutoa polisi. Usije ukaniletea ujinga kabisa, na kama ni ukichaa peleka huko kwenu, sio hapa nyumbani kwangu. Nilikuwa nataka mfanyakazi anayejitambua, lakini sio mwenda wazimu kama wewe. Unasikia we mtoto? Unanisikia vizuri? Msichana wa ajabu kabisa wewe. Yaani unakuja kupanga masharti kwenye nyumba za watu. Yaani watu tusilale kwa amani, tunawasikiliza nyinyi wajinga. Yaani nisilale kwa amani eti nasubiri mume wako alinifukuza. Huyo mume wako kitu gani? Mume gani? Kile kinu nacho unakiita mume? Sikiliza nikwambie wewe, hebu fanya utoke bwana. Toka chumbani kwangu bwana, na wakati unaingia huku unapiga hodi. Aliyekwambia kwamba mimi naondoka nani? Hapa ndo kwanza nimefika, na inawezekana hata mkaondoka nyie mkaniacha mimi. Kwani kitu gani? Kwani shingapi? Mtanifanya nini? Nenda mkaite au polisi. Msiite polisi, mje na meja jenerali kabisa, mwambie kuna mtoto kule, yani mzuri kuliko maelezo. Manake ndugu yangu, rangi yangu hainunuliki dukani. Weupe dukani unapata, lakini rangi yangu kamwe haitoki dukani. Nenda kamwambie kuna mtoto mzuri kule, ndo kashaka kitandani tena, namsubiri meja jenerali aweze kufika. Sio huyo bwanako mfupi eti kama kikombe cha chai, halafu ndo uje unitishie naye. Utasema kibanda cha M-Pesa kinatembea bwana. Hebu toka bwana, ukimvisha nguo nyekundu kile si kibanda. Hivi unajiamini nini wewe Mwajuma? Unajiamini kitu gani? Eti unajiona kama wewe yani ni mfalme wa hii nyumba? Unajua nimefikwa mpaka hapa, na kuanzia sasa hivi lile friji langu usifungue hata mara moja, hata dakika moja nisikuone katika duka langu, jiko langu, tafadhali. Unanisikia vizuri? Tena usinichanganyie habari, kwa sababu mimi ndo ambaye ninaamua. Unakaa hapa unamtukana mume wangu wakati anakupa chakula, unaenda chooni, unajaza choo changu na hata kusafisha hata uwezi, na bado unakaa hapa kwa kiburi unaanza kutukana. Sasa nakwambia, ama zangu ama zako, tutajuana vizuri, lakini katika hii nyumba nitakung'oa, yaani na nitakavyokutupa huko nje kama takataka ya jalalani. Na ulivyokuwa mweusi sasa, tena mweusi wa uchafu, afadhali ungekuwa msafi. Mwangalie kwanza, ngoja ni jamani, kuna watu mnapenda kujitesa jamani. Na we nini? Vipi, mbona unapaparika eh? Uko kwenye firiji ndugu yangu, ndo naenda kuingia na nakula chochote ninachokitaka na cha kufanya una. Bi mkubwa, juzi si umefunga? Nimelivunja lile friji kwa taarifa yako. We kama nani unafunga friji la kazi gani? Waacha watu tusosomole sie eh? Yaani unafunga friji tu hivi, mi nikae na kuangalia eti bwanako kaleta. Bwana gani? We mwenyewe una bwana, we mwenyewe mtu sasa. Mwanamke una roho mbaya, yani una roho mbaya, sijui kama kitu gani. Ungekuwa Israeli we ungeshatoa watu roho kitambo sana, lakini nashukuru Mungu hajakupatia hiyo kazi ya Uisraeli. Ndugu yangu, umejaribu umeshindwa na ikashindikana. Hao polisi na wataka haswa, si umesema leo waniitia polisi tena? Ngoja nijipare mwenzangu, nataka nijipare, yaani wakija, ili niweze kuwapa maelezo vizuri. Mwenda wazimu wewe. Kwanza shoga yangu nikushukuru sana, yaani kwa ile kazi uliyoifanya. Yule mwanaume jamani, mwanaume mzuri Tobias ni mzuri we. Tobias mwangalie vile na umaskini wake, lakini anukia anukia Tobias sijapata kuona. Sema tu bado mwoga mwoga, bado mwoga, anamwogopa mke wake kama kitu gani? Yaani Mira, natamani yule Tobias awe ni wa kwangu peke yangu, yaani nisishie na mtu yoyote, awe ananihusu mimi tu Nana na sio mtu mwingine. Nakwambia ungeona jamani, Tobias alivyokuwa amelala, utasema jamani, malaika amelala. Tobias, yaani natamani tu, sijui hata nitamwambiaje, kwa sababu hapo alipo ananichukia. Yaani hata nimempigia simu huwezi amini hajapokea, hajapokea simu yangu hata kidogo. Sijui tatizo ni nini. Sijui tatizo ni nini. Tobias sijui kwa nini anakuwa hivi.
Nana, si umeshamalizana na huyo Tobias? Yaani bado tu unamtaka kaka watu. Sikiliza nikwambie, ameshakwambia na mke wake. Nana, hebu tulia bwana, tulia, utampata mume wako. Acha kuingilia ndoa za watu. Mbona unahangaika namna hiyo rafiki yangu? Huyo Tobias itokeo umeanza kuimba naye. Haya sasa, niambie, sasa hivi unamtaka wote wote? Unamtaka kabisa mazima? Usiharibu familia za watu. Sema ndugu yangu, mimi nina jambo linanikera. Dadi huwezi amini eti anawaleta pale nyumbani waje waishi. Unaweza kuamini baba eti anataka kuwapatia ile nyumba nje? Tukae na ile familia jamani, ndani ya nyumba yetu. Nimemwambia dadi asifanye hivyo, lakini naona ameshafanya maamuzi. Kwa hiyo Tobias atakuwa nyumbani kwetu na atakuwa anaishi pale. Ili dadi anasema sijui akiwa anaumwa aweze kumpeleka popote anapotaka ama akipatwa na chochote kile. Mira, yani umenipa habari nzuri. Habari ulizonipa ni njema, mbona njema sana. Baba yako anataka kumleta Tobias nyumbani kwenu. Nitakuwa nakuja kusalimia kila wakati. Sasa hapo angalau unaweza nikamwona na huyo mke wake. Nikamwangalia. Tobias ni nini alichompendea huyo mwanamke? Naweza nikawa zaidi ya huyo mwanamke. Kwa sababu Tobias anatakiwa aelewe thamani ambayo niko nayo. Kwanza mtoto msomi. Pili mtoto ambaye anajielewa, anajitambua. Alafu nampenda pia kwa moyo wangu wote. Nashukuru kwa hizo taarifa. Mira rafiki yangu, hiyo ni nafasi ya kipekee ambayo nimepewa. Unajua huku mjini wanaume waliobaki wachache ambao wanapenda kuwatunza wake zao kama Tobias kwa chochote kile alichokuwa nacho ni wachache. Wengi utapigwa kizinga, una 100,000 hapo, una 200,000, una 300,000. Utasema mwenyewe anayo. Nimechoka na vizinga. Wapo ambao wanatunza lakini wachache pia. Yaani rafiki yangu, kila wakati nashindwaga kukuelewa. Nashindwaga kukuelewa. Hivyo una matatizo gani lakini? Unataka uje ujilinganishe na mke wa Tobias? Sikiliza nikwambie, Nana, ninavyokujua vizuri, sidhani kama hata Tobias atakupenda. Kwa sababu kwanza una mapepe, hujatulia. Yaani uko juu juu kama moto wa kifuu kila wakati. Tulizana ndugu yangu. Mume wako yupo tu. Na kama unamtaka kama Tobias, mbona wako wengi? Bado utamlea vile vile, kwa sababu wewe unafanya kazi ambayo ina pesa zaidi. Kwa hiyo utaacha kumlea mume wako huyo ambaye unamtaka? Mimi nashangaa jamani, nashangaa. Rafiki yangu, hebu tule tuondoke bwana. Manake wewe yani kila wakati unazidi kunishangaza. Ni kama sikujui vizuri. Yaani kila siku unakuja na jipya. Haya. Hivi Kidawa una tabia gani lakini? Ina maana kweli umeenda kutafuta mtu wa kununua nyumba? Kidawa, unawezaje kuuza mali ya urithi ambayo ameacha baba yetu? Kidawa, baba aliacha hizi mali ili ziweze kutusaidia. Leo unaenda kutafuta mtu wa kuuza kwa sababu tu mimi nimechukulia mkopo. Kidawa, nikwambie, wacha roho yako ndogo wewe. Wacha roho yako ndogo. Nikwambie tu, kwani kuchukulia mkopo kitu gani? Hiyo pesa sitarudi. Si nimeshakwambia kwamba nikimaliza mkopo narudisha kila kitu. Sasa kwa nini uende kutafuta mtu wa kununua? Kidawa, nakwambia utakuja kupata shida na hakuna mtu yeyote ambaye atakayekuwa anakusaidia. Nikwambie tu. Kwa sababu wewe uwezaje hata kufikiria. Wakati baba angekuwa anataka kuuza, si ungekuta ameuza kitambo kabisa. Kwa nini aliziacha hapo ziweze kutusaidia? Ni kwa sababu aliona hakuna msaada mwingine wa kuweza kutusaidia. Kidawa, utakuja kujuta, nakwambia. Na nakwambia hakuna mtu yeyote ambaye atanunua mali hii ya urithi. Nakwambia tena, hakuna. Labda beti niwe sipo. Kwani mimi nikiuza kuna shida gani? Kuna tatizo gani? Baba alishakufa kitambo kirefu kabisa, na kila mtu alimgaia kipande chake. Sasa wewe uliendaje kuchukua mkopo katika nyumba nzima, haukumwambia hata mama? Ina maana si umetudharau? Una maana unaweza kufanya kitu chochote wewe peke yako, si ndio? Sasa nitakuonyesha mimi ndo Kidawa na ndo nishaeka nyumba tena sokoni. Kwani unataka kusemaje kwa mfano? Heti nyumba urithi. We nani? Asinunue nani? Nakwambia mteja atakuja na atainunua vizuri. Na kuanzia hapo sitotaka kukaa karibu na wewe. Nipate shida, nile mpunga, nile sijui nyasi, nile kitu gani. Ni za kwangu mimi na mimi Kidawa ndo nitakuwa nimeamua. Sasa sijui wewe shida inakuja wapi. Sijui nini kinachokushughulisha. Kwa taarifa yako tu nikwambie, ujipange. Jipange kwa sababu ndugu yangu Kale kajumba ka urithi kanakaribia kugawanyika. Kidawa, huyo mama hatakusaidia. Nakwambia tena, mama mwangalie. Kwanza safari yake ya maisha imeshaanza kukata. Unamwona alivyokuwa na mvi nyingi kichwani? Ni maana yake ni kwamba huyo mamako tayari ameshazeeka. Na akiwa hayupo hapa Kidawa, kumbuka utabaki na mimi Beti. Unafikiri mimi naweza kukusaidia? Hata kama ni ndugu yangu wa damu, nikwambie tu, kama umeweza kunisaliti sasa hivi, hakuna kitu chochote ambacho nitaweza kukusaidia. Na Kidawa, nikwambie tu, kama unafikiri kwamba utakuwa umenikomesha mimi Beti, kwa taarifa yako, wala hata hujanikomesha, na nitaweza tena na tena na tena kusimama, kwa sababu Beti huwa anatumia akili, situmii miguu kufikiria. Kidawa, unajiona mjanja sana, si ndio? Lakini mimi nitakukomesha. Unaenda kuuza kitu ambacho huna hati. Hati nimekabidhiwa mimi na hati ziko kwa ambaye nimekopa. Kwa hiyo sasa utafanyaje? Kidawa, tulizana. Hivi Beti, wewe unajikuta kama nani vile? Hati unazo? Aliyekwambia ndugu yangu kule umepeleka hati feki. Hati original ziko sehemu nyingine. Na tulijua mpango wako kuanzia mwanzo, kwa sababu tuliona namna gani ambavyo unasololea sololea mali. Mali ya urithi itakutoa roho. Na nakwambia tena, mali ya urithi itakutoa roho. Nikwambie Beti, hujajua mchezo nilioucheza. Ukijua namna ambavyo nimepika, hutoka unisahau katika maisha yako. Na wakati wote ulikuwa unanibeba ufala, unaniona kama Kidawa mjinga vile, kama Kidawa sina akili, Kidawa napelekwa pelekwa, naendeshwa endeshwa tu vile unavyotaka. Nikwambie, sio mimi Kidawa. Mimi huwa naangalia maisha yangu namna yanavyotakiwa kwenda. Na wewe tatizo lako umekaa na mkono wa birika, ni unajipenda tu wewe mwenyewe. Sasa kwa taarifa yako, ngoma umeicheza utaicheza mwenyewe, na marejesho utalipa na pua yako.
Umeleta pesa ya kumtibia mke wako au umekuja kuangalia kama umekuja kutizama maonyesho hapa? Sikiliza nikwambie, wakati wenzako wanatunza tunza vimimba vyao huko, wewe unashindwa hata kutunza vimimba vya mke wako mpaka kimimba kinatoka. Ulikuwa wapi wakati tunamhudumia hapa? Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa haupo. Hivyo ndivyo namna ambavyo mama mjamzito anatakiwa ajaliwe, eh? Eti kijana, mke wangu alikuwa na mimba daktari? Alikuwa na mimba daktari? Samahani, nilipata changamoto, lakini nilikuwa sijui kama mke wangu ni mjamzito. Hiyo mimba sijajua ilikuwa ina umri gani. Naweza nikapata taarifa zake sahihi, ama naweza kuzungumza na mke wangu? Samahani kama nitakuwa nimekosea. Nilipata changamoto kikazi na ndio maana nilichelewa kuja hapa, lakini pia wewe haupaswi kuniambia hivyo. Anayepaswa kuniambia hivyo ni mke wangu. Tafadhali daktari, pesa niko nayo, lakini naomba pia kuzungumza na mke wangu. Kama pesa uko nayo, nenda kalipe kwanza dirisha la dawa pale, aweze kupatiwa dawa mgonjwa, halafu au mambo mengine mtaenda mtaongelea huko nyumbani kwenu, kwa sababu hapa hana nafasi tena ya kuweza kukaa. Tayari ameshapona mgonjwa wako na unaweza ukabeba, tulishamsafisha, unaweza ukaondoka naye. Kumbe hata ulikuwa hujui, ina maana wewe hata sio baba mtoto na bado haujui chochote kinachoendelea. Naenda kamueleze mke wako vizuri. Yawezekana hiyo mimba ni ya mtu mwingine, na ndio maana hakuona umuhimu wa kukwambia. Umesikia? Baba mwenyewe una kazi ya kutroti kila wakati na kutembea huku na kule, hata hujui maendeleo ya nyumbani kwako. Kwa nini wenzako wasikusaidie kazi? Eti tulia daktari, mbona unakuja juu kama moto wa kifuu? Wewe ni mke wangu, mbona unajibu maswali ambayo yalitakiwa kunijibu mke wangu? Daktari, nitakuheshimu na kujidai kama sijakusikia kitu chochote, kwa sababu ninaweza nikakuvunjia heshima na ukajuta katika maisha yako. Tobias, ninaweza hilo, lakini kwa kawaida huwaga na heshimu wakubwa na wazee kama nyinyi, huwaga na waheshimu zaidi. Hebu jaribu kujiheshimu. Nilichokuja hapa kukifata ni kujua tu hali ya mke wangu inaenda vipi, sio na hiyo miwani yako kama kobe ambayo unataka kunywa maji na huyaoni, uanze kunijibu mimi utumbo utumbo tu. Nakumbuka hata nilivyokuja na kijana wangu tulikuwa hatuna pesa, namna majibu ulivyotupatia sijasahau. Daktari anatakiwa awe na weledi, lakini sio namna ambavyo daktari wa hospitali hii walivyo. Sidhani hata mke wangu amekuja hapa kuchukua kitu gani. Mwangalie, yaani kijana unabweka hapa wakati huna chochote, huna msaada wowote.
Nani asiyejua kwamba wewe ni unalelewa na aka kama mwanamke? Umekaa tu nyumbani kwake, huna mbele wala nyuma. Hebu sikiliza nikwambie wewe, hapa ni ofisini kwangu. Mimi ndo ambaye nitaamua ni kitu gani cha kufanya na sio wewe. Umesikia? Nenda kabebe kile kisaragusi chako, ufanye utoke nacho hapa mara moja, na kama mna hospitali nyingine mnaweza kwenda, nendeni. Hapa naona sio sehemu yenu ya kuweza kutibika. Kwanza hamna pesa ya kutibika hapa hospitali. Daktari, nikwambie tu, ipo siku utakula hayo maneno yako, na wala haitakuwa muda mrefu. Ipo siku utayameza yote, na nakuhakikishia tena, utanipigia magoti chini na ukiomba msamaha. Kwa heri ya kuonana.